Na hii ajira tutakuwa tunaionea serikali kila saa kulia ajira, ajira, ajira. Ukweli ni kwamba dunia ya sasa hivi ajira ni nyingi sana, zinatafuta watu, lakini watu wenye hivyo vitu vine hivyo. Kwa hiyo nikaona niangalie ni ajira zipi ambazo sasa hivi duniani zinatakikana kwa bidii sana. Ninamuomba ndugu Almas Maige wa Kiswahili, alipita hapa nikamwambia ndugu yangu uje ujaribu kutafsiri, sisi wengine tunatoka huko mikoani, Kiswahili chetu sio kizuri sana. Lakini hizi kazi sijui na Kiswahili chake, kazi namba 1 duniani unaotafutwa ni software developer. Namba 2 data scientist. Namba 3 information security analyst. Namba 4 ni manasi waliokuwa wanao practice. Na unajua COVID walikufa wengi, sasa dunia inatafuta manasi ambao ni competent. Namba 5 management analyst. Namba 6 artificial intelligence specialist. Hizi ndizo kazi 6 duniani. Na kwa ushauri wangu sasa, ili tuzipate hizi 6, ni lazima tuwekeze kwenye science na technology. Ndio maana ninasema COSTECH lazima iwe foundation, la sivyo hatutavuka. Lakini haya yote ukiyafanya, unarudi kwenye uchumi. Unavyojadili elimu lazima ujadili na uchumi. Sasa uchumi wa mwaka jana wa dunia, na utaona wote unategemea hivi vine, hizi kazi 6 ambazo ni muhimu duniani. Nchi zenye uchumi mkubwa zote ndio zinashughulika na hizi 6. Kama hauko huku, lazima uchumi wako utakuwa unadorora. Mwaka jana uchumi wa dunia ulikuwa wa jumla ya trilioni 105, 105 trillion US dollars. Namba 1 alikuwa Marekani, uchumi wake ulikuwa trilioni 26.9, sawa sawa na asilimia 25.5 ya uchumi wa dunia. Namba 2 alikuwa China, trilioni 19.4, alikuwa na pasenti 18.4. Akafata Japan asilimia 4.2, akafata Ujerumani asilimia 4.1, na watano India. Kwa mara ya kwanza India amefika namba 5 kwa uchumi wa dunia mwaka jana, alikuwa na trilioni 3.7 ambayo ni sawasawa na asilimia 3.5. Ndugu zangu, bado nazidi kusisitiza, hata hapa tukiwadharau wasomi, labda tutabaki kwenye uchumi wetu huu, lakini kama unataka uchumi ambao ni competitive duniani, lazima usomeshe watu na lazima uheshimu wasomi. Lakini kama tuko kwenye primitive accumulation, utawatukana wasomi, hawafai chochote. Sasa nimechukua India ambayo ni ya 5 duniani mwaka jana kwa uchumi, nikaangalia ni maeneo gani ambayo India inayawekea mkazo. Yaani kijana wa India anakazana awe na elimu gani ili apate ajira ambazo ziko juu India. Angalia ile ya dunia, angalia na India. India wanaotafutwa namba 1 ni data scientist. Namba 2 ni blockchain engineer. Hii blockchain ni ya kucheza na data, ndio makampuni makubwa kama Amazon yanakuwa na data hii. Ndio Amazon anataka maengineer kama hao. Blockchain. Kazi namba 3 India ya muhimu, digital marketing. Ndio maana mnanunua vitu kwenye mitandao sasa hivi.
Asante sana Mheshimiwa Profesa, muda.
Namalizia dakika moja mwenyekiti. Na ya 5 machine engineering, ya 6 artificial intelligence. Sasa kwa mfano wa China, nimalizie huu mwenyekiti, na wewe ni mchumi, ni muhimu sana. Angalia India ilivyowekeza kwenye science na technology. Mwaka 2021 GDP yake ilikuwa dola trilioni 3.2.
Mwaka 2023, mwaka jana, GDP ya 3.7 trillion, ameongeza 0.5 trillion ndani ya miaka miwili, na mwaka huu anategemea kuvuka zaidi ya trilioni 4 za Kimarekani. Kwa hiyo pendekezo langu kwa upande wa elimu, lazima tuwekeze sana kwenye science na technology na tuheshimu tafiti. Asante sana mwenyekiti.
Asante sana.